Ndugu zangu, kuja huku kuna mambo mengi. Kwanza ni utaratibu wetu wa kawaida wa serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuja kuwafuata wananchi mahali waliko. Lakini pili, kuangalia maendeleo katika maeneo haya. Nikiwa naambiwa Pangalua napata picha hivi panafananaje, kama ndoto hivi naota, lakini nikiona halisi najua changamoto zilizoko Pangalua.
Tarafa, endelee na utambulisho.
Lakini tatu na kubwa sana ni maelekezo pia Mheshimiwa Rais ya kuja kusikiliza kero za wananchi wake. Kama mmemsikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza mara nyingi kwa viongozi, nendeni mkawasikilize wananchi kero zao mkazitatue. Mimi nikija nikute angalau wameshatatuliwa, zimebaki zile tu ambazo ni kubwa hamwezi kuzitatua kwa ngazi zenu. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais anayependa wananchi wake na anatamani mkae kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Samia we! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajua Pangalua shule iko mbali ya sekondari, ndio maana akatoa fedha kwa ajili ya shule. Kata ya Kidoka imeletewa fedha shilingi milioni 544 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari, lakini mkawa na mvutano, shule ijengwe wapi? Pangalua anasema sisi tuko mbali tufuatwe. Kidoka anasema sisi tulishaanza madarasa tujengewe hapa, maana aliye njiani ndio anayepewa lifti kuliko aliyekaa. Na nyie mkaanza madarasa, nimeona pale na vyoo kidogo viko safarini, ili kila mtu awe na sifa. Kwa hiyo mabishano hayo yamechelewesha kuanzishwa kwa mradi, mpaka leo ni miezi 4 imepita tangu fedha zilipokuja. Lakini Mheshimiwa Rais matamanio yake yeye kwanza haleti fedha kwa mtindo wa zamani, analeta fedha zote za mradi ya kuanzia msingi mpaka kukamilika. Kwa fedha ile imekaa tu, haifanyi kazi miezi 4, watu hawajengi, haifanyi chochote. Kile kitu tunamchelewesha yeye, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana haraka na maendeleo ya Watanzania na wana Kidoka wakiwepo Pangalua. Kwa sisi tukapata taarifa, kwa nini mradi hauanzi, kwa nini? Bado tukasikia kuwa na mvutano huo ambao kila mtu anataka shule ijengwe kwake. Baadaye tukakaa tukajiuliza, kwani hizi kata ziko, vijiji viko mbali gani hadi kuwa na mabishano makubwa, na idadi ya watu ikoje katika kata nzima ya Kidoka kuwa na vijiji vyake vinne, kianza kijiji cha Kidoka chenyewe, Pangalua, Mbili na Muungano. Kwa hiyo tukaamua, na ndio hasa serikali iliona kuna mantiki kuwa wote wanahitaji shule. Mabishano haya yanatokana na dhamira njema, japo dhamira yenyewe ilikuwa inatuchelewesha, maana hata kama dhamira njema inatakiwa ifanyiwe maamuzi ya haraka. Kwa hiyo tukaamua kuwa vijiji shule zijengwe mbili, kwa maana ya Kidoka na Pangalua. Shule mbili zitajengwa, kila mmoja apate ya kwake, kwa maana ya kuweka miundombinu ambayo itawezesha Kidoka mwaka kesho kufungua shule na Pangalua mwaka kesho kuanza masomo. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia amewajali watoto wa Pangalua, amewajali watoto wa Kidoka. Mheshimiwa Samia oye! Kidoka litaenda shilingi milioni 249 700,763,750. Pangalua itakuja shilingi milioni 294,461,876. Na mimi leo kwa kweli nimesikitika kwa sababu leo nilikuwa nimejipanga kuja kuanza ujenzi. Nilikuwa nataka, tumechelewa miezi 4 nyuma, tuna miezi 2 tu ya kukamilisha haya majengo ili mwezi wa kwanza watoto wetu waanze masomo hapa.
Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wenzako wa ngazi zote, ninawapongeza kwa sababu ya kumaliza mgogoro kwenye kata yetu baina ya Kidoka na Pangalua. Ninawapongeza sana. Sasa niombe kwamba watu tuingie kwenye kazi, maana mgogoro imeisha. Pangalua ni shule ya Kidoka na hata Kidoka ni shule yetu pia, tutasoma pande zote. Mimi ninapongeza tu kwa ajili ya hilo, changamoto zote zimeshasemwa. Asante.